Kwa hiyo kudhamiria. Hapo katikati ya somo nitatoa tena zawadi kwa marafiki zetu. Kwa hiyo wale wanaohusika na vitabu wakae standby kwa ajili ya huo muda ukifika, ili tuweze kuwahudumia marafiki zetu. Siku ya jana tumetazama ni jinsi gani ambavyo unaweza ukawasha moto nafsini, na katika vitu muhimu ambavyo tumeona nikiweka katika sentensi moja ambayo usisahau ni kwamba dhamiria. Uwe na dhamira ya dhati ndani ya moyo wako kutafuta uso wa Mungu. Uwe umedhamiria kutoka moyoni, uwe umekusudia kutoka moyoni. Ukikusudia kutoka moyoni inakusaidia wewe kukabiliana na changamoto mbalimbali au hatua ambazo zinakutaka uzifanye ili uweze kufikia lengo ambalo unalihitaji. Kama itakugharimu kufunga, utajikuta ya kwamba hata ile hali ya kufunga unaikubali na hutaona kwamba ni mzigo. Kufunga haitakuwa ni mzigo kwako hata kidogo. Na kama itakugharimu kutenga muda maalum kwa ajili ya kusoma neno la Mungu, vivyo hivyo utajikuta ya kwamba hicho kitendo hakiwi mzigo kwako, maana umedhamiria, imetoka moyoni. Kwa hiyo kudhamiria au kunuia ni kitu ambacho ni cha muhimu katika hatua ya kuwasha tena moto ndani ya nafsi yako. Leo tunaangalia kichwa kinachosema moto wa Mungu wa kuongoza. Nimesemaje? Moto wa Mungu wa kuongoza. Na ukielewa ya kwamba Mungu amedhamiria kuwa kiongozi wetu, anataka watoto wake wakubali kumfanya Mungu kuwa mfalme anayewaongoza, na kuna faida ya kumkubali hivyo afanye hivyo. Nakupa mfano wana wa Israeli wakati Daudi anakuja kuchukua utawala ambao ulikuwa chini ya Sauli. Kabla ya Sauli kulikuweko na kiongozi anaitwa Samueli. Mnamkumbuka vizuri Samueli alivyoitwa na Mungu. Samueli alikuwa anaongea na Mungu moja kwa moja na alikuwa anatoa maelekezo kwa wana wa Israeli moja kwa moja. Lakini wakaingiwa na tamaa, wanasema tunahitaji mfalme kama mataifa ambayo yanatuzunguka. Kwa hiyo wakahitaji wao na ulimwengu wafanane. Nisikilize vizuri. Kutamani kufanana na ulimwengu ni kukataa uongozi wa Mungu. Ukivutiwa na dunia jinsi ilivyo, ukatamani dunia inavyoenda kwamba na wewe uende hivyo hivyo, ni kana kwamba unamwambia Mungu, sitaki tena wewe uniongoze, natamani dunia ndiyo iniongoze. Mungu akamwambia Samueli, hawaja kukataa wewe, bali wamenikataa mimi, waache. Wakapewa mtawala anaitwa Sauli. Alijazwa roho wa Mungu ndio, lakini hapo katikati hakufanya mapenzi ya Mungu. Wakaanza kuumizwa. Rafiki yangu unanitazama na kunisikiliza, katika maisha yako tafuta uongozi wa Mungu. Usitumainie akili yako mwenyewe. Yaani maadamu unaitwa binadamu, una mapungufu. Imeingia akilini hiyo? Imeingia akilini hiyo? Kwa taarifa yako ya pili, tangu dhambi iingie duniani, binadamu wote wana magonjwa ya akili, ila wanatofautiana viwango. Mtazame jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Wengine wamegoma. Ukitaka ujue, yaani ni kwamba tu kale ka kiwango kakizidi ndio tunasema amekuwa mgonjwa. Aanze kupata matibabu haraka sana. Mnajua kwamba tabia zote mbaya au magonjwa yote ya akili ni tabia nzuri iliyozidi kiwango. Naongea na watu au na binadamu? Yaani ugonjwa wote wa akili unaofahamu wewe Ni tabia nzuri iliyozidi. Yaani kwa kawaida inabidi uwe mchafu kidogo. Ukiwa msafi kupitiliza, wewe ni mgonjwa. Kama unanielewa nipungie mkono. Kama bado sema bado. Yaani hii dunia ukiwa msafi kupitiliza, hutaki uchafu kabisa, una ugonjwa wa akili na hutafanya vitu vingine, maana kila saa utakuwa unasafisha nyumba. Kwa hiyo hutapika, we kila saa tu ni kusafisha. Ukiona sahani chafu, yani huo ni ugonjwa wa akili. Kwa hiyo ni kweli natakiwa uwe msafi, lakini pawe na kaeneo kidogo ambako unapotezea. Ni kama vile ukakuta mwanaume msafi sana hataoa. Ndio ukweli wenyewe. Yaani mwanaume lazima uwe na kiwango cha uchafu ili mke aje awe msafi. Habari ya jioni. Ndio yenyewe, ndivyo inavyokuwa. Maisha na balance. Lazima hilo likae akilini. Likaa akilini kama jana nilivyowaambieni, likikaa akilini utakuja kugundua kwamba hata watu unaoishi nao kule kazini, kanisani, wapi, hawatakupa msongo. Maana akikutendea jambo unajua kichaa kimefanya nini? Kimejifunua. Hata hivyo nawaambia watu, mtu akikurushia dongo, mtu akikutendea jambo baya, ukimfuatilia, nikisema hivyo mnanielewa kufuatilia eh? Unamfuatilia, amenifanyia hiki, lazima itakuwa hivi. Ni sawa na mtu aliyeumwa na nyoka alafu anamkimbiza nyoka. Mtu mwenye akili timamu akiumwa na nyoka hamkimbizi nyoka, ila anajitahidi kutoa sumu. Ukitendewa jambo na mtu hata kama ni gumu kiasi gani, usihangaike kumtafuta huyo mtu. Tumia muda wa kutosha kujiponya nafsi. Haleluya. Ukipona sasa, yani ni ujinga, umeumwa na nyoka unamkimbiza nyoka, sumu inafanya nini? Inaendelea, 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 inaendelea. Kusamehe sio kwamba umeshindwa. Usije ukachanganya kushindwa na kusamehe. Kusamehe ina maana umeamua kujiponya nafsi. Maana kubaki na hasira na uchungu ni sawa na kushika mkaa wa moto mkononi. Anayeumia ni wewe. Eti atanitambua, lazima nijibu. Endelea kujibu. Sumu inaendelea, sumu inaendelea, sumu inaendelea. Ukijifunza kupotezea utaishi maisha marefu. Haleluya. Tafuta uongozi wa Mungu. Sikiliza maneno haya. Mtoto wa Mungu moto wa Mungu unawakilisha uwepo wake unaoongoza, nguvu zake za kutakasa na kazi yake ya kubadilisha maisha. Unadhihirisha tabia yake kama Mungu wa upendo na utakatifu anayetamani kutuongoza katika haki na kutimiza kusudi lake. Sikiliza vizuri. Mungu anajua kabisa kwamba una madhaifu yako. Na hii ndio watoto wa Mungu saa nyingine kuna saa wanaikosea hii kuielewa. Mungu anajua una madhaifu yako. Mungu anajua na yuko busy kutengeneza ili madhaifu haya yasikudidimize chini. Anajua kabisa una madhaifu. Na mimi nasema hivi, kama hii utaielewa, utaielewa kesho. Kama kuna dhambi utakayotenda ambayo Mungu haijui, anashtukia, huyo Mungu achana naye. Narudia tena. Yaani kama kuna dhambi utakayotenda mpaka Mungu aseme, ai, ametenda hii, huyo Mungu achana naye. Mimi Mungu nayemtumikia anajua mwisho tangu, anajua utakachotenda. Ndio maana anasema kila jaribu amekuwekea mlango wa kufanya nini? Maana alijua. Kwa tuache hizi kona za kusema hili lilinizidi. Yaani jaribu likija pop, ukiona jaribu mbele yako, kama ukitulia na kutafuta uongozi wa Mungu, umwambie Mungu hili limekuja na ulijua kwamba litakuja. Mimi sina akili ya kutosha kutoka hapa, wewe unaweza kunisaidia, niambie nitumie mlango gani kutokea. Haleluya. Kila jaribu ambalo linakuja, haijalishi ni kubwa kiasi gani, hakuna kitu ambacho kinamsurprise Mungu. Kwa Mungu anashtuka, anasema sikujua mwanangu angepatwa na hili. Anajua kila Yaani huyo mume au mke anayekusumbua, Mungu alijua hata kabla hamjaoana, na alijua kabisa kabisa kabisa. Na tusichanganye mafaili kwenye uchaguzi wetu wa wenzi wa maisha. Mungu hahusiki, yeye anakushauri, anayechagua ni wewe. Mshike mkono jirani yako, mwambie hiyo umeelewa au amekuchanganya? Anasemaje? Amechanganyikiwa. Acheni hizi habari za kumtwisha Mungu mizigo ambayo hahusiki. Baba, unionyeshe katika wachumba watatu ni yupi? Haya, hakuoteshi ndoto. Maana saa nyingine hata hakuotesha ndoto, huenda ulikuwa unamwaza Juma, kwa hiyo ndo ukamuota usiku. Kwa hiyo sasa hivi wameanzisha mtindo, wanaanza kupanda mahindi kwenye chupa. Kila chupa imeweka lebo, Luka, Joni, Mafuru. Hafu unaweka hapo, wewe unasubiria kwamba kesho yote. Sema itakayoota ya kwanza ndiye. Haya, ikaota ya Mafuru sasa. Huyu ndiye yeye mwenyewe. Mungu hahusiki. Usilete maswala ya majaribio ya kilimo kwenye mambo ya uchaguzi wa mwenzi wa maisha. Ufanye agriculture hiyo. Hiyo sio agriculture. Sasa mchungaji, mbona mnatuambia tuombe sana? Kama Mungu angekuwa anaotesha watu na kuwaonyesha wachumba, asingelitoa mwongozo kupitia Ellen White, kitabu kinaitwa Kuchagua Mchumba. Anaelezea mwenzi anayefaa awe na sifa A, B, C, D. Asingehangaika kuleta hizo sifa kwa sababu automatic atakuonyesha tu. Kuna haja gani ya hizo sifa? Ni kwamba uchaguzi ni wa kwako. Ukiniambia Mungu ndiye ambaye anachagulia wenzi wa maisha, nitakuuliza nani alimpa Yakobo mke wa kwanza na mke wa pili? Kwa hiyo Mungu anaruhusu mitaala. Na mimi nitakuuliza maswali mengine. Kama hiyo ndiyo kazi ambayo anafanya, nani alimchagulia Daudi wale wanawake wote ambao alikuwa nao? Hakuna habari ya Mungu kuchagua. Mungu yeye anakupa akili na hekima ya kupambanua, ila uchaguzi ni wa kwako wewe. Sasa alijua kabisa kwa tabia zako jinsi zilivyo, anaelewa kwamba huyu mwanangu nitamletea huyu hapa, nitamletea na huyu hapa, lakini kichwa chake jinsi kilivyo, atachagua huyu hapa na huyu atamsumbua. Sasa Mungu afanyeje? Wakati wa uchumba kuna vitu anakuonyesha ambao tunaita indicators. Anakuonyesha kabisa, zinawaka taa. Ikiwaka, kwa sababu wewe ni mlevi wa mapenzi, unatazama usema atabadilika. Inaenda inaenda inaenda, unapigwa tukio. Mungu anakupa hizo indicator hizo. Anakupa indicator, anakuambia angalia, lakini angalia, sio kama mimi nakuchukia, sikulazimishi, lakini angalia, mambo yanaenda yanaenda. Mwisho kabisa anasema nimeamua, hakuna wa kunirudisha nyuma. Mungu anasema nilijua atachagua hivi, nimetafuta kila njia ya kumsaidia, amegoma. Na kwa kuwa siwezi kumlazimisha, ndipo mnaingia vizuri. Vijana hamjiulizi kwa nini wakati wa kufungishwa ndoa mpaka mnaapishwa viapo? Hamjiongezi. Hii hujakaa ujiulize, mbona wachungaji wanatubana mpaka unaambia haya wape? Unaapishwa kwa sababu wanajua kuna saa utaona rangi halisi. Ukiona rangi halisi unatamani kutoka. Ukitaka kutoka unaambia uliapa kwa shida na kwa tena, unasema kulingana na amri ya Mungu na kwa maneno haya nakupa ahadi yangu. Kwa ukija yeye pastor naondoka, tunakuuliza ulilazimishwa siku ile? Hapana. Si uliapa? Nimeona yamenishinda pastor. Swali ni hili, unakumbuka kuna kiapo kimoja kwa shida na kwa, unajua hiyo sentence maana yake ni nini? Leo tu nilikuwa naongea na kijana mmoja ambaye anakaribia kuoa, nikamwambia sikiliza, hutakaa upate mwanamke mkamilifu, hayupo, ila tunaoa madhaifu tunayoyaweza. Unaolewa au unaoa au kuolewa madhaifu nayo, yaani we muangalie useme kwa kweli ana shida hii na hii, lakini nazimudu. Ukisema nazimudu, ukitaka asiye na madhaifu nenda sayari ya Mars, sio hii hapa.
Sasa katika changamoto zote hizi, najua naongea na mwanandoa hapa ambaye anapitia uchungu, mambo ni magumu, nisikilize vizuri. Katika changamoto hiyo ya ndoa yako hiyo ngumu hiyo hiyo, ugumu huo huo, nisikilize. Mungu akikuongoza unaweza ukapita salama. Ishu ni kujua kumsikiliza Mungu. Usisikilize watu, usisikilize marafiki, usisikilize sijui wakwe, usisikilize sijui hao watakuchanganya. Rudi msikilize Mungu. Mwambie Mungu, ndo nimeapa, ndio huyu niko naye humu ndani. Sasa wa design hii unaishije naye? Mungu anakuambia mwanangu, wewe nakupa hekima sasa. Akiingia dirishani, tokea mlangoni. Jifunze. Sina maana umkimbie, lakini anakufundisha namna ya kuishi. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Sikia tunachokisema Mama White kwenye kitabu cha Patriarchs and Prophets ukurasa 338. Moto wa uwepo wa Mungu daima umekuwa udhihirisho wa nguvu zake za kuokoa na kuharibu. Ni kupitia moto wa Mungu kwamba watu wake hutakaswa na kuandaliwa. Sikia vizuri. Kuna wengine, huyo mtoto wako ambaye unamuona amekupa stress, umehangaika naye, amekupa msongo. Huyo mume wako ambaye unaona anakupa msongo, huyo mke wako ambaye anakupa msongo, siku ukifika mbinguni, macho yakifunguliwa, utaonyeshwa na utatambua kwamba stresi zake zilikusaidia utakaso ili uingie mbinguni. Kuna mtu anatazama sema, pastor, mbona hiyo ni ngumu? Yaani anavyokupa msongo ndio unaomba sana. Usingelipata huo msongo hata usingefunga. Na jinsi unavyofunga kuna vitu vingine vinafunguliwa ambavyo havihusiani na ndoa. Bado hujanielewa. Hujawahi kuona mtu anakuambia, pastor, kuna kitu ninaombea, Mungu amenisikia kwenye vitu A, B, C, D, lakini mbona hiki hasikii? Mtazame jirani yako, mwambie umewahi kupitia huo uzoefu? Yaani mpaka anasema hivi, huyu Mungu mbona hiki nilichomwomba alisikia, hiki nikaomba akasikia, na hiki akasikia, mbona hiki hasikii? Sio kwamba hasikii. Kama Mungu angekuwa hasikia, singelikusikia na yale mengine. Amekusikia haya. Kuna siku ulimuomba aingilie kati jambo fulani, akaingilia kati. Ulimuomba kuponya ugonjwa, akakuponya. Ulimuomba aingilie kati mateso yako kule ofisini, akaingilia kati, ukapata haki yako, cheo kikapanda. Ukimuomba kuhusu mume, amenyamaza kimya. Ukimuomba kuhusu mke wako, amenyamaza kimya. Tabia ziko pale pale, umepambana, hakuna chochote. Sio kwamba hakusikii, ni moto wa mtakasaji. Kuna utakaso unaopitia hapo taratibu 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 tu. Saa nyingine badilisha maombi. Mwambie Mungu, nifundishe, fungua macho yangu nione hiki ninachopitia kina malengo gani. Haleluya. Kule mbinguni pap unaingia, unashangilia. Mungu anakuambia njoo nikuonyeshe. Na kuonyesha video ya mgogoro wenu wote, mtoto wako alivyokuwa anakusumbua, kijana wako, binti yako. Nataka nikuonyeshe. Mungu anakuonyesha video, anakuambia nakuonyesha video ya wifi yako aliyekuwa kero kwenye ile ndoa, mwiba. Kana kwamba anambia Mungu usinikumbushe ya duniani. Anakuambia njoo uone video, anakuonyesha, anakuambia sasa sikiliza, unaona hapa ilivyo Ulikuwa na makombora ya kiroho yaliyoandaliwa upande huu, na haya makombora yangekushukia yote haya, sasa hivi usingelikuwa hapa, ungekwisha kabisa, ila ningekuambia usingenielewa. Nikavuta wifi yako huyu awe kichomi kwako, nikaruhusu aje. Kila akikusumbua unafunga na kuomba, na kila ukifunga na kuomba unaharibu mgogoro ambao ukeletewa moja kwa moja ukuharibu wewe. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Saa nyingine badilisha moto wa mwongozo. Moto wa Mungu kama mwongozo unaonekana wazi katika nguzo ya moto iliyowaongoza Waisraeli usiku. Moto huu haukuwa tu mwangaza wa kimwili, bali pia ulikuwa uhakikisho wa uwepo wa Mungu na mwelekeo wake. Kutoka 13 fungu la 21, unaweza ukaandika fungu hili. Bwana alikuwa akitangulia mbele yao mchana katika nguzo ya wingu ili kuwaongoza katika njia yao, na usiku katika nguzo ya moto ili kuwaangazia wapate kusafiri mchana na usiku.
Roho Mtakatifu akusaidie uelewe maana hili neno vizuri. Bwana alikuwa nao wakati wa mchana na wakati wa usiku. Ngoja nione kama tuko sawa sawa. Wakati wa mchana aliwaongoza katika umbo gani? Sema kwa sauti kidogo. Wakati wa mchana aliwaongoza kwa umbo gani? Wakati wa usiku nguzo ya moto. Ilikuwa na kazi mbili. Moja ni nuru, lakini nyingine ni joto. Ilikuwepo wakati huo. Sasa twende vizuri. Mungu anayewaongoza, nataka uichukue katika maisha yako wewe mwenyewe. Biblia inasema mambo hayo yaliwapata hao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi. Twende tuwaone jinsi walivyo. Wanatoka Misri. Mungu ameipiga miungu ya Kimisri. Mapigo mangapi kama mnakumbuka? Yalikuwa mangapi? Kila pigo ilikuwa ni mungu mmoja anapigwa. Kila pigo. Ukisikia vyura kulikuwa na mungu chura. Ukisikia nzi kulikuwa na mungu nzi. Hivyo hivyo. Ndio maana hata wakati watu wakianza kusema, najua kuna makundi mawili ya watu kwenye makanisa yetu ambao hawaamini kabisa uwepo wa nguvu za giza, lakini pia kuna watu wengine ambao kila kitu ni nguvu za giza. Hawa wawili wote ni shida. Mtu ambaye haamini kabisa kwamba kuna nguvu za giza ana matatizo. Shetani anakupenda sana wewe, maana huamini kwamba unaamini kwamba yeye hayupo, kwa hiyo atakushughulikia. Lakini mtu ambaye anaamini kila kitu ni nguvu za giza naye ana matatizo, maana kuna vitu vingine hata havihusiani na nguvu za giza. Sasa sikiliza, unapoona huku Afrika tumezoea watu saa nyingine wanakuambia bundi amelia, sio imekuwa hivi na hivi. Nendeni kaangalia katika Egyptian gods, miungu ya Kiegypt, ya Kimisri, moja wapo kulikuwa na bundi. Iko wazi kabisa. Unapokuja kwenye habari sijui paka sio imefanya hivi na hivi, nenda kaangalie miungu ya Kiegypt, kulikuwa na mungu paka, alikuwepo. Na nzi na vitu kama hivyo vyote vilikuwepo. Mungu alitaja mapema akasema, nitashuka Misri, nitaiadhibu miungu ya Kimisri. Nami ninakuambia kwa jina la Yesu Kristo, aina yoyote ya Mungu anayetesa maisha yako apokee adhabu kwa jina la Yesu. Mungu anaposhuka anasema naiadhibu miungu yote ambayo inawatesa. Na Mungu wa mwisho ambaye aliadhibiwa ni Mungu ambaye alikuwa anakaa kwa wazaliwa wa kwanza. Ndio maana katika Agano la Kale Mungu anadai wazaliwa wa kwanza, anasema mzaliwa wa kwanza ni wa kwangu mimi. Kwa sababu wazaliwa wa kwanza walikuwa wanamilikiwa na miungu. Ndio Mungu akashuka akaadhibu kwa kuua wazaliwa wa kwanza. Ameua, amemaliza, wanatoka kwa mkono wa nguvu, wanaongozwa na Mungu. Lakini awamu hii wanaongozwa na Mungu kuelekea njia ambayo hakuna njia. Pastor, unamaanisha nini? Wanaongozwa njia isiyo na njia. Bado mchungaji unatuchanganya sana hapa. Mungu anawatoa Misri, anawaongoza njia yenye bahari. Hawana boti, hawana meli. Huku kuna mlima na huku kuna mlima, mbele kuna bahari. Bado nikifika mbinguni na mpango wa kumuuliza Musa, kilichowapeleka hapo ni nini? Je, mlienda kupumzika ufukweni au ilikuwaje? Kwa nini mwende sehemu ambayo huku ni mlima, huku ni mlima, huku ni maji? Sijui kama unanielewa ninachokisema. Mlifuata nini? Mlienda kupumzika hapo ufukweni. Lakini wakati ameweka walinzi kuangalia nini kinachoendelea, walinzi wanampa taarifa Musa, wanamwambia Musa, tumeona majeshi yanakuja ya Misri na Farao anakuja na kikosi chake, spidi ni kubwa. Musa kama baba wa taifa lile zima lote haonyeshi kuogopa. Mwanaume yeyote kwenye familia yako, matatizo yanapokuja, usionyeshe kushindwa mbele ya wanafamilia. Kuwa mgumu hivyo hivyo. Uwe ni mwanaume, acha kusema he, sijui ada itatoka wapi. Unatakiwa wewe ulete ada. Yaani itatoka wapi hiyo sio hoja. Onyesha ujasiri. Alafu ukitoka hapo unajifungia chumbani, unalia mbele za Mungu. Ukimaliza kulia mbele za Mungu unatafuta maji unanawa uso. Kwa vile huwa mara nyingi ukilia macho yanakuwa mekundu kwa sababu ya damu kutiririka kwenye macho vizuri, tumia maji ya baridi ili ile damu itoke, wekundu uishe. Ukitoka nje unatabasamu kama kawaida. Mwanaume ambaye ana akili timamu, hasira zako na msongo wako huwezi kuelekeza kwa mtoto au kwa mkeo. Unapambana mwenyewe. Ukitoka una smile.
Dunia ni nzuri kama kawaida. Ukirudi unamwambia Mungu, ile ada vipi? Haleluya. Wakamwambia Musa, au jamaa wanakuja. Musa anatazama majeshi yanakuja, hana majibu. Anawaondoa wote wanaomwambia majeshi yanakuja, anabaki peke yake, analia mbele za Mungu, analia mbele za Mungu. Moja ya sababu ya wanaume wengi kufa kwa sababu ya stress, kupata stroke, mapresha hali ya juu, ni kwa sababu wanaume wana mizigo mingi, lakini huwa hawajui namna ya kuirelease, kuiachia. Maana tangu utoto tumefundishwa mwanaume halii, mwanaume halii. Unakula fimbo za kutosha kabisa, alafu baba anakuambia nyamaza. Na nyamazaje? Yaani viboko vyote hivi unanyamaza, anakuambia nyamaza. Alafu ukiendelea kulia leo unaambia mwanaume halii. Wanawake wameendelea kuishi sana muda mrefu sana kwa sababu wao kulia ni kawaida. Si unasikia hizo kauli, unalia kama mwanamke. Kumbe kulia ni tiba. Kule Japani wameanzisha chama. Ni site chama, ni therapy, ni uponyaji. Wameanzisha therapy ya kulia. Kwa unaenda kwa counselor anakuchunguza, anakuambia wewe una sumu nyingi, msongo mwingi. Yaani kuna hasira, una uchungu umeuzuia ndani kwa muda mrefu. Anakuuliza umewahi kulia? Unamwambia hapana. Anakuambia nitakuelekeza kwa therapist ambaye ni mtaalamu wa kuliza watu. Nilikuwa natafuta lugha nzuri nimekosa. Ukienda hapo, wale mnaoangalia documentary, mnapenda documentary, angalieni kinachoambia, mtakuta Al Jazeera walitoa hiyo documentary, Al Jazeera waliitoa. Mnaenda hapo, yule therapist psychologist anajua namna ya kutrigger hisia za mtu mpaka alie. Kwa kwanza mnaanza kuongea, mnaongea na yeye, kuna maswali anakuuliza. Anajua akuulize maswali gani ili kuchokoza hisia za kulia. Anakuuliza, anakuuliza, unamjibu, unamjibu, baadaye mnapelekwa sehemu ambayo ni watu wengi kama hapa. Kuna nyimbo zinawekwa ambazo wanazijua kabisa kwamba hizi zina trigger habari ya kulia. Kuna homoni fulani inawekwa. Najua natazamwa na wanafunzi wa psychology pia, wanajua kitu kinaitwa music therapy. Muziki una connection na DNA yetu na hisia zetu, kwa hiyo unajua kitu gani unafanya. Machozi yatakutoka tu. Sasa ukiingia pale ukiangalia watu wanavyolia, unaweza ukajiuliza hivi kinachowaliza ni nini? Analinganisha story ambayo counselor alimjazia kwenye akili yake, alafu na ule mziki unaowekwa, upende usipende unalia. Ile documentary niliona wanahojiwa baada ya pale, mtu anaulizwa vipi unajisikiaje? Anasema mzigo umeondoka. Sasa sisi wanaume huwa hatulii. Musa akalia. Alivyolia Mungu akamuuliza, kwa nini unalia? Musa akawa mkweli, anamweleza Mungu. Mungu akamwambia jibu langu ni rahisi sana, songa mbele. Nasongaje mbele na kuna bahari? Ukitafuta uongozi wa Mungu, kubali akuongoze hata kama ni vichakani. Shida ya sisi ni kwamba Mungu anakuongoza, wewe ndio una akili kuliko Mungu. Baba, kuna vichaka huko baba. Si umekubali nikuongoze? Acha nikuongoze. Na niwaambieni watoto wa Mungu mnaonisikiliza, kuna saa Mungu anakuongoza kwenye njia ngumu ama hukutarajia kabisa. Baba, huko unakonipeleka ni wapi? Usimuulize maswali. Umekubali akuongoze, acha akuongoze. Haleluya. Yeye anajua anakokupeleka ni wapi. Kuna saa Mungu anakuingiza kwenye miba kwa sababu anajua adui anayekufuata anaogopa miba. Hujanielewa. Anajua kabisa adui anayemfuatilia mwanangu yeye huwa yeye akikutana na miba anaogopa. Kwa hiyo kilichopo ni nini? Nampeleka mwanangu kwenye miba. Unaingizwa kwenye miba. Baba, mimi itanichoma, nakwambia twende tu, twende tu, twende tu, twende. Najua anayekufuatilia akiona miba atarudi. Ina maana njia uliokuwa unataka wewe Mungu akupeleke, Mungu angekuongoza njia nzuri, adui angekukamata, maana huyu adui anapenda njia ambayo unaipenda wewe. Pastor, bado sijakuelewa. Kuna saa Mungu ataruhusu ufukuzwe kazi. Sio shetani, ni Mungu ameamua. Na utakemea kwa jina la Yesu, na bado vikao vitakaa, na bado utafukuzwa.
Utashika barua ya kufukuzwa kazi, utaielekeza juu kama Hezekia na kumwambia Mungu, tazama nadai ahadi kama Hezekia, bado utafukuzwa kazi. Na kuna saa utakemea hii roho ya kufukuzwa kazi ishindwe kwa jina la Yesu. Mungu anakuambia ni mimi ndiye ninaruhusu hiki. Sasa unanikemea mimi? Mwisho utatulia kabisa. Ndiyo maana mwenye akili timamu katika magumu yoyote, katika maombi yake yote, mwisho anatamka maneno haya, mapenzi yako yatimie. Haleluya. Mwenye akili timamu, baada ya kumweleza Mungu hisia zake zote, mwaga machozi yako utakavyoweza, mwambie Mungu mzigo wako wote, mwisho kabisa mwambie, si kama nipendavyo mimi, bali mapenzi yako yatimie. Haleluya. Kuna saa ataruhusu upite katika magumu, kubali akuongoze. Haleluya. Uniongoze Yehova, ni msafiri chini, ni mnyonge uhodari, nilinde kwa mkono. Unilishe, unilishe hata nimetosheka, hata nimetosheka. Kubali ya kuongoza. Haleluya. Ukiona kuna saa umeishiwa na pesa, unakula chakula duni, maadamu hukufanya uzembe kwenye maisha, maadamu ulifanya kazi kwa bidii, maadamu umemwambia kuongoze, wakati mwingine ameruhusu hicho chakula ambacho unakinahiwa nacho, kama alivyoruhusu wale kile chakula jangwani wakakinahiwa nacho. Kumbe kuna saa anaruhusu ukinahiwe kwa faida yako. Haleluya, haleluya. Acha kuongoze anavyotaka yeye. Tafuta uongozi wa Mungu. Tunafurahia saa nyingine kupita njia rahisi. Musa alionyesha utegemezi wake kwa uwepo wa Mungu aliposema katika kitabu cha Kutoka sura 33 fungu la 15, kama wewe hutakwenda pamoja nasi usitutoe hapa. Walibishana hapo na Mungu akaanza kuongea, mimi siendi na nyie, nyie mna shingo ngumu. Mungu akamweleza akamwambia, mimi nikikaa katikati yenu mimi nitawaharibu kabisa. Lakini waliongea mengi. Mwisho Musa kana kwamba anamwambia Mungu, ongea yote utakayoongea, mimi jambo langu ni moja tu, tuondoke na wewe. Mungu akamwambia, nitawapa malaika atawaongoza, ila tu ninawaonya kuhusu malaika huyu ambaye nitawapa. Mtasoma hii story wenyewe, kila mmoja atasoma kwa muda wake. Mungu akamwambia Musa, kuna malaika itabidi muende naye katika safari yenu, maana mimi hatuwezi kupelekana. Malaika atakuwa nanyi. Ila tunawaonya jambo moja. Huyu malaika msimtibue. Mkimtibua atawashughulikia. Musa naye anajua hawa malaika huwa si kwamba eti wana uwezo kama Mungu. Narudia tena. Sio kwamba wana akili kama Mungu. Tunaanza kuelewana eh? Na saa nyingine hata wewe kuna saa unawazidi. Kuna mtu ameshtuka kabisa. Kwa wewe pastor, mbona kama unakufuru fulani hivi? Nakwambia ukweli, ngoja nikwambia, wale wanaofuatilia wanajua historia vizuri. Nimeshaisema na kuirudia sana. Wakati wanapiga Misri kuwa wazaliwa wa kwanza, taratibu ilikuwa kwamba kila nyumba ambayo watakuta imewekwa kitu gani mlangoni? Damu, wanaivuka. Kuna Wamisri nao waliweka, malaika akavuka. Yaani malaika naye alichanganya mafaili. Akadhani ni Waisraeli, kumbe ni wanani? Wa Misri. Ndivyo inavyokuwa. Ndio maana nawaambieni hata ukitoa nadhiri, ukisoma maandiko yanasema hivi, ukitoa nadhiri usije ukasema nilipitiwa. Maana huyo malaika huwa hajui kupitiwa. Yaani yeye haelewagi mtu aliyepitiwa.
Yeye atakuja kudai nadhiri hiyo kwamba timiza. Si Mungu ulimwambia kutendea hivi na utatenda hivi, unasema ndio. Si amekutendea, kiko wapi? Ukisema siku ile tu nilihemkwa. Malaika anambia mimi hemko sielewi. Inachotakiwa ni kwamba nadhiri ufanye nini? Utimize. Usipotimiza utaanza kuchapwa. Kuna watu wengine mnapigwa kwenye biashara zenu, kuna watu mnapigwa kwenye familia zenu, kuna watu mnapigwa kwenye elimu. Sio kwamba kuna dhambi nyingine uliyofanya. Ulimwahidi Mungu nadhiri, akakutimizia jambo lake, kwa akawa mwaminifu kwako, wewe ukajidai umesahau. Japo unakumbuka kabisa. Na nadhiri ili iweze kuwa mzigo kwako na iweze kuleta matokeo mabaya ni pale ambapo Mungu amekutimizia lakini wewe hujatimiza nadhiri yako. Mungu atusaidie tuweze kuelewa hili. Hawa malaika sio kana kwamba eti wana uwezo mkubwa. Musa akamgomea Mungu akamwambia, kama tunaongozwa na malaika kwenye hii safari hatuondoki. Musa, unatakaje? Wewe ndio tuende na wewe, maana wewe nakuelewa, na kama huendi na sisi hatuondoki hapa. Haleluya, haleluya. Jamaa yangu Daudi alikosea, akawahesabu Waisraeli. Kiburi cha kijeshi. Si niliwaambia kwamba kila alipokuwa anaenda alikuwa anashinda, eh? Nakumbuka, eh? Kila akiingia anapiga, kila akifika sehemu anapiga, kila maeneo anapiga. Jamaa akajisikia. Yaani kiburi kipo tu, kikaanza kuota. Akasema, kwa sababu nina jeshi kubwa. Hivi kweli na askari wangapi? Akamuita kamanda yake Yoabu, akamwambia Yoabu, njoo hesabu majeshi yote. Yoabu akamwambia, bwana wangu ameingiwa na nini? Mzee, leo imekuwaje? Huku nabii Nathan anaandika anasema shetani akamuingia Daudi. Yoabu akashtuka, huyu mzee ongea yake leo sio roho wa Mungu ndani yake. Mbona kama ana shetani, kama ana pepo hivi? Na watu wanajichanganya, wanadhani kwamba eti kuwa mtu wa Mungu huwezi kutumiwa na shetani. Hata kama we ni mtu wa Mungu, Petro mwenyewe kuna saa alitumiwa na Mungu, dakika chache baadaye akatumiwa na shetani. Kwa usije ukajichanganya ukasema hata mtu wa Mungu amenitamkia maneno magumu na yeye yuko duniani. Kilichopo wewe ujiongeze, uelewe. Hapa ni Mungu anayeongea, hapa ni pepo yuko ndani yake. Ndani yako tusema nenda nyuma yangu shetani, ukikwazwa. Na wewe usije ukamtamkia kwa sauti, mtaleta ugomvi mwingine tena. Nimesema ongee moyoni mwako. Akawahesabu. Yoabu alimuonya, akamwambia hapana, hapana, bwana wangu mfalme asifanye hivi. Akasema nenda ukawahesabu. Akahesabu. Alipohesabu akamaliza, akaleta ile listi pale chap, akamwambia mzee, kwa mahesabu unaona jeshi kadhaa. Daudi kiburi kikaota kwamba kumbe ninashinda kwa sababu ya wingi wa makamanda, wingi wa jeshi kuwa kubwa. Mungu akamwambia Daudi, umefanya kosa, na kwa sababu ya kosa hilo utapigwa. Sikiliza hapa. Ukianza kuona mali zako ni nyingi, ukaanza kujitukuza kwa sababu ya wingi wa mali zako na pesa zako, umeita balaa ya kuzipunguza. Imeeleweka au nimechanganya watu? Jamani, kumbukeni mimi sihubiri, nafundisha. Kwa hiyo mchungaji, tufanyeje? Ukisikia kale karoho kanakuja akakwambia una magari mengi, una mashamba mengi, akaunti yako ina pesa nyingi, una mali za kutosha. Ukisikia kanakuja, kakemee, kaambie shindwa shetani. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho, asema Bwana wa majeshi. Ukiona kuna karoho kanakujia kule kazini, unafanya kazi vizuri, wanakuambia bwana wewe uko smart, una akili sana, kazi yako ni nzuri sana. Ukiona zile sifa zinakuja na kale karoho kanaanza sema, hey, yani kwa kweli hata bosi nisipofanya kazi fulani huwa bosi huwa haridhiki. Nisipokuwepo kwenye kikosi fulani kufanya kazi bosi haridhiki. Niko smart. Kakija tu kale, kaambie shindwa kwa jina la Yesu. Ujiambie pale pale, hekima na maarifa ni zawadi kutoka kwa Mungu. Utashusha kile kiburi. Pop. Daudi alipohesabu akamaliza, Mungu akamwambia umefanya kosa kubwa sana. Nathan, nenda kumwambia Daudi amefanya kosa kubwa sana. Sasa achague. Hapa ndipo Daudi huwa, unajua Daudi ni kama last born wa Mungu. Eti Mungu anamwambia achague adhabu.
Akapangiwa adhabu ya kupigwa na maadui zake, sijui kuna magonjwa, sijui kuna nini, akapangiwa zote, alafu mwisho akaambiwa nyingine nimpige mimi mwenyewe. Alafu ambia Nathan anamwambia Daudi, nipe majibu haraka nimpelekee baba. Daudi anasema nenda ukamwambie mimi nimekubali hii ya kupigwa na yeye, maana kwake kuna rehema nyingi. Haleluya. Ninajua huwa atanipiga, lakini huwa tunapendana. Kuna saa atanihurumia. Haleluya. Daudi ndiye anasema, Ayubu anasema hata ajaponiua, ajaponiua. Nilipenda jinsi mchungaji Semba alipoweka vizuri sentensi hii kwa lugha ya Kiebrania vizuri sana, kwamba Ayubu alikuwa anamaanisha kwamba ajaponichinja, yani kana kwamba nikisikia kuna kisu kimewekwa shingoni huwa nitauliza ameshikilia kisu nani? Nikiambiwa ni Mungu nitasema songa mbele. Haleluya. Kuna siku niliwauliza wanandoa, na nyie msinijibu tafadhali, naomba msinijibu. Nimeomba chonde chonde, jibu wapi? Moyoni. Nikauliza, upo kwenye operation, dokta anakuambia tuna changamoto hapa, inabidi tupate mtu mmoja ambaye atashikilia mashine mpaka operation iishe, akiachia tu umekufa. Sasa hapo nje kuna watu wawili, mama yako mzazi, mume wako au mke wako, chagua mmoja. Watu wameanza kujibu, niwaambie jamani, msijibu jamani. Chagua huyu mmoja. Niliwapa wanandoa hii karatasi, nilitoa questionnaire kwa watu walikuwa ni 38. Wawili hawakujibu chochote, walinipa karatasi zangu zikiwa empty. Kwa kama ni 38, wawili hawakujibu, tunabaki na wangapi? Unajua walijibuje wote? Hebu jaribu kugesi. Na wewe ndio umejibu hivyo hivyo. Unajua baadaye nikawauliza swali, nikamwambia hivi, kwa nini wote mmejibu sawa? Mmoja akasema, pastor, kuna watu hapa ndoa imeshikiliwa na watoto. Sasa pastor, mtu huyu umpe kale kama mashine ashike, si ataachia? Amwambie dokta mkono uliuma. Ellen White anasema kwenye kitabu cha Patriarchs and Prophets ukurasa 328, Bwana alikuwa amemhakikishia Musa kwamba angeonyesha wema wake wote mbele yake na kutangaza jina lake, lakini hili halikumtosha. Wow, sikiliza vizuri hapa. Musa alihitaji kuona uwepo wa Mungu ukiwa pamoja na watu wake. Hakuweza kuvumilia wazo la kusafiri bila mwongozo wa Bwana. Vijana mko hapa mnanisikiliza. Unaenda interview ya kazi, umetenga siku zako za kufunga kabla ya interview. Umefunga na kuomba Mungu niongoze kwenye interview hii, na umemuomba Mungu kweli kweli. Na mara nyingi nawashauri vijana, usiende kwenye interview yoyote bila kuanza na maombi ya kufunga na kuomba kwanza. Usikariri. Kuna watu walipata kazi bila kufunga na kuomba. Usikariri. Huwa staili ya Mungu ya utendaji haifanani. Usije ukaenda sokoni kwa kichwa cha mwenzako. Amua we mwenyewe. Funga na kuomba kwanza. Umefunga na kuomba, lakini bado katika wale watu waliochujwa haumo. Usiingie kwenye msongo. Ulihitaji uwepo wa Mungu na uongozi wake. Hayo ndiyo majibu yake. Haleluya. Mungu ndiye amesema hii kazi hutapata, na usimbishie. Ukijidai unaitaka utaipata, na ukiipata utaona matokeo yake. Nimeongea mwanzoni nikamwambia moja ya sifa ya moto, iandike hii: moto hutakasa.
Moto hutakasa. Mungu hutumia moto kutakasa watu wake, kuondoa uchafu na kuwafanya wafae kwa ajili ya huduma yake. Mchakato huu wa kutakasa, ingawa mara nyingine ni mgumu, ni muhimu kwa ukuaji wa kiroho. Malaki 3:2, kuna maneno ambayo nimeyapenda sana yako hapo. Andika, utasoma wewe kwa muda wako. Mimi nasoma Kiswahili cha kisasa. Lakini ni nani atakayeweza kustahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayeweza kusimama atakapotokea? Maana yeye ni kama moto wa mhunzi na kama sabuni ya mfua nguo. Anaposema kutokea hapa, hana maana ni ujio wa Yesu mara ya pili. Hapana. Anamaanisha kuna saa Mungu anakutazama kwenye maisha yako, anagundua mwanangu ana udhaifu ABCD, na kwa udhaifu huu hawezi kufika, hawezi kufika pale, hawezi kutoboa kwenye maisha. Mungu anaruhusu kuleta aina fulani ya tukio ambalo likija ni moto. Ni moto. Anasema ni kama sabuni ya dobi. Kama nguo zingeliongea wakati unazifua, kuna saa ingekwambia hapo punguza, punguza, punguza. Umesugua sana hapa. Hiyo imezidi hiyo. Na wewe wakati ule nguo inakwambia hapo umesugua sana, ni kwa sababu umeona kuna madoa. Ndio unakazana kacha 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 kacha. Kuna saa Mungu, kuna saa anakoleza kwenye maisha yako. Unasema baba, mbona hiyo imekuwa ngumu sana? Anasema hapo ndipo nimegundua kuna tatizo liko hapo. Hapo ngoja nipasugue vizuri vizuri kabisa. Nimesema na narudia tena, watoto wa Mungu hatuingii hasara kwenye biashara au kwenye chochote, hatuingii hasara. Kile unachokiita hasara ni shule. Haleluya. Kuna mtu amekuibia milioni zako 3 kanisani, na alivyokuja kukopa alianza kukopa na maombi kabisa. Mungu amekuingiza shule ya kwamba huwa usidanganywe na maombi. Kuna wasanii kanisani. Hiyo ni shule tayari umeingia. Niliwaambieni hapa kuna watu hapa ni wataalamu wa kukopa. Anakwambia tuombe kwanza, nina jambo. Mnaomba, mnamaliza. Mkishamaliza atakueleza vizuri na utaelewa. Subiria siku ya malipo. Msione kwani naongea mambo ya mikopo na nayarudia nayarudia narudia. Kuna pepo, kuna roho mchafu wa mikopo amepagaa watu. Ndio maana kuna watu wengine umeteseka na mikopo, umeteseka na mikopo, hujajua anayekutawala ni pepo mchafu. Mkemee kwanza atoke, ndipo Mungu akupe baraka ya kulipa ule mkopo, ili ukilipa usirudie tena. Kama huyo pepo hajakutoka, hata Mungu akupe pesa za kulipa utarudia tena. Maana yule roho akikuvaa anakusukuma kabisa, kakope. Na ukitaka ujue amekupagaa huyu pepo, ana dalili zake utazijua. Mojawapo ni hii: ukikopa tu, alivyo na tabia chafu huyu pepo mchafu, ukikopa tu vyanzo vyako vyote vya kulipia lile deni anaviharibu vyote, ili usilipe. Na akishaviharibu, ukishindwa kulipa, anaenda kwa yule mtu anayekudai, naye anampagaa meseji za vitisho. Utajua, utaona, nitakuendea Tanga, nitakudhalilisha, sijui itakuwa hivi. Kuna mmoja nilikuwa nimeenda kwenye sabato ya wageni, tumemaliza tu ibada ile, tumeshuka tuko pale, akaja anaambia, pastor, huyu Mungu wako leo sijui nitampa nini. Nikamwambia kwa nini? Asema pastor, mpaka unamaliza mahubiri mimi huku nina stress, namshukuru Mungu umemaliza salamu. Nikamwambia kuna tabu gani, mbona una hema? Anasema pastor, ulitaka kuniua leo. Sasa nakuuaje? Akanambia pastor, unakumbuka pale wakati unakaribisha wageni? Nikamwambia ndio. Unakumbuka kuna mtu mmoja kutoka Anglican ukampa mic ukamwambia asalimie? Sema pale ndipo ulitaka kuniua. Nikamwambia kuna tabu gani? Akasema huyo baba tunafanya naye kazi ofisi moja. Nilimkopa mpaka zimefika 600,000. Lakini kila ninachofanya ili nimlipe pesa sipati. Nimehangaika. Kuna siku akanambia nitakuja kanisani, ninakujua kabisa wewe pale kanisani ni kati ya mashemasi, nitakudhalilisha. Pastor ndiye ukampa maiki yule baba. Nilijua mimi nimekwisha.
Sasa ili ni kuokoe mtu mmoja unayenisikiliza hapa, uingie kwenye maombi ya kukemea huyu pepo, maana Biblia inasema pepo anatoka kwa kukemewa, si ndio hivyo eh? Dalili yake ni hiyo, ukikopa anakuja kuharibu chanzo cha mapato, alafu baadaye anampa yule roho ya kukudai na vitisho. Ukisumbuliwa na yule mtu anayekudai, huyu pepo anakuja anakushauri, anakuambia nenda ukakope tena ili ulipe deni. Kwa hiyo unaenda kukopa hapa ili ulipe deni. Utakopa ili umtulize anayekusumbua. Ukimtuliza anayekusumbua huyu, umeshalipa deni, tayari una deni lingine na kuna lingine, huyu naye anakutibua, na kwa kuwa atakupa kauli nzuri ya ushawishi, huyu ambaye anakukopesha ili ulipe ili deni atakukopesha ziada ili uweze kuendelea kuishi. Kwa hiyo kama ulikuwa unadaiwa 600,000, kwa huyu utampiga kauli nzuri atakupa 8. Kwa ukilipa 6 unabaki na ngapi? Umebaki na 2, haziwezi kuzaa tena nyingine ili umlipe huyu automatic. Utakuta umekula umemaliza. Roho anakuja tena, chanzo kingine tena anakiharibu, anamvuruga na huyu. Unakuta maisha yako yote una madeni karibia 10. Ukizungukwa na madeni haya yote 10, kwa sababu ni roho mchafu, ni pepo anayekusumbua, umehangaika, umehangaika, mwisho anakuja tena wakati umeshakuwa na msongo, anakuja anakaa na wewe pale chumbani, mko wawili, wewe na pepo, hakuna mtu mwingine. Anakuambia sasa madeni yamekuzidi, na wewe unamjibu, unamwambia ni kweli. Anakuambia sasa nikuambie kitu, kwa hali yako ya uchumi ilivyo, kulipa yote haiwezekani. Nakupa ushauri. Unamsikiliza pepo hapo, anakuambia hama mtaa. Unaondoka huyo Mwananyamala. Ukifika Mwananyamala, anakuambia huku hakuna anayekujua, anza upya. Na awamu hii anakupa akili nzuri kabisa mwanzo ni pepo. Usio ukadhani kwamba shetani kila saa anaongea upuzi. Anaongea kitu cha maana ili akuingize kwenye mkenge akufunge. Anakuambia awamu hii ukikopa fanya biashara, ili ukipata ukalipe yale madeni kule. Unaona hii akili inavyokuwa vizuri kabisa. Anaingia kwenye mdomo wako, kila unayempiga sound anakubali, maana hawakujui. Unapewa, unapewa, unapewa. Ile ukipewa unakutana na mtu ambaye naye ana pepo, anakuambia kuna biashara ya mtandao, ukiweka 60,000 baada ya siku 3 una 800,000. 60, sema hii inalipa hii. Yaani hata na wewe hushtuki. Kama hizi biashara zingekuwa ni kweli, kusingekuwa na maskini duniani. Si mnajua wale watu wanavyodanganywa wa mitandao wale, na walivyo wajanja wale watu. Unaweza ukaweka hiyo 800,000, nimeweka kubwa sana. Ukiweka 60 unapata laki ngapi? Walivyo wajanja, unaweka ile 60, unakaa ule muda tap, 200,000 tap inaingia. 200,000 zikiingia, wanakwambia hapo kuna makato 10,000 ada, kuna 10,000 nyingine sijui kwa ajili ya bima. Zinawekwa vizuri, unakuta umekatwa shilingi 30,000. Zingine zinabaki za kwako. Zikibaki za kwako anakuambia tumia. Mwisho unawaza na hasara gani kupoteza 30,000 ya makato wakati kuna hii nyingine nimeondoka nayo. Mwisho anakuambia ongeza, unaongeza, unaongeza, unaongeza. Ukishaweka kubwa wanapotea. Piga simu, mteja unayempigia hapatikani kwa sasa. Tuma message, hakuna. Na niwaambieni, hawa watu wana mtandao mkubwa kiasi kwamba utaenda kushtaki polisi, utaambiwa tunamtafuta. Andika, andika maelezo, tupe na namba zake. We mwenyewe ukimpigia hafanya nini? Polisi wao watampataje? Kwa kila ukienda unaambia upelelezi unafanya nini?
Ndio imeisha hivyo. Shetani anakuja tena anakuambia sasa hapa ulijichanganya. Hama huu mtaa tena. Akishindwa kukuletea uchawi, atatafuta staili nyingine. Anaweza akaja kwambia wewe sasa nikwambie kitu, umelogwa. Na kwa sababu umelogwa anakuletea mtaalamu wa kupeleka kwa mganga. Mganga naye anakutoa hela. Unauza mpaka vitu vya ndani. Watoto hawaendi shule. Stress iko juu. Anakufuata tena chumbani, anakuambia ule mtaa ulikotoka una madeni. Hapa una madeni. Umeenda kwa mganga naye amekuchanganya. Hupaswi kuishi. Kwa hiyo cha kufanya ufe. Anakushauri kabisa, anakuambia subiria watu wakiwa hawapo. Umeona hizi hatua zinavyoenda taratibu taratibu. Mwisho mtu anaondoka kienyeji. Mchungaji unasema nini? Nataka nikwambie, haijalishi una madeni kiasi gani, kemea huyo pepo. Na shetani asikudanganye kwamba eti mpaka mchungaji akusaidie kukemea. Ni uongo. Hata wewe unaweza kumkemea akaondoka. Usiombe baraka ya uchumi kwanza kabla ya kumkemea huyu pepo, maana zikija zitaenda. Mungu atusaidie sana. Tafuta uongozi wa Mungu kwenye maisha yako. Popote unapoenda mwambie Bwana uniongoze. Nasoma sentensi hii ya mwisho tuingie kwenye maombi. Sikiliza. Moto wa Mungu unatakasa, kubali ya kutakasa. Kubali ya kutakasa. Kitabu cha The Desire of Ages ukurasa wa 173. Ellen White anasema, Roho wa Mungu anapochukua mamlaka moyoni hubadilisha maisha. Haleluya. Roho wa Mungu anapochukua mamlaka wapi? Anabadilisha maisha. Moto wa kimungu huupasha moyo joto na kuondoa ubinafsi na kiburi na kumwezesha muamini kuakisi tabia ya Kristo. Mungu atusaidie sana. Sahau yote niliyoyasema, kumbuka hili. Roho wa Mungu anapoingia ndani ya moyo wako na kuchukua hatamu, ataua kiburi. Haleluya. Kiburi kikifa unapata faida gani? Mtoto wa Mungu, naomba unisikilize, naongea kutoka moyoni ili hili ulibebe kwa hisia zote na ufahamu wote. Mungu huwapinga wajikwezao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Kiburi kikiwepo hakuna kukwezwa na Mungu. Kiburi kikiwepo hakuna kupata baraka za kimungu. Kama kuna kitu ambacho ninakuomba sana umwambie Mungu akusaidie, ni Mungu auwe kiburi. Haleluya. Kabla ya mbaraka wote unaouombea, wote ule, kabla ya kupewa mwambie Mungu, uwa kiburi ndani yangu kwanza. Roho wa Mungu akishaingia ndani yako, kiburi kinauawa. Namba mbili, anasema Ellen White, namba mbili, ubinafsi. Hata maombi yetu mengi tunayoomba ni maombi yaliyojawa na ubinafsi. Mtume Yakobo anasema mnaomba hampati kwa kuwa mnaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu wenyewe. Nikikuuliza kwa nini unaomba Mungu akupe gari, sema ili wakome. Mwingine anakuambia nimenyanyasika vya kutosha. Umenyanyasika kwa lipi? Wamenisema sana na magari yao, kwa hiyo Bwana nipe langu. Upate. Upate, nakwambia leo. Kabla ya kuomba baraka yoyote, omba Mungu autakase moyo wako kwanza. Nakwambia ndugu yangu, Mungu hajakufikisha vilele vya mafanikio. Sasa hivi unataka kutemea watu mate kwa kupewa tu pikipiki, hadi bomba exhaust umebadilisha, unaweka ili wote wajue unalo. Bado hajakubariki bado tu ndio ameanza tu, ameanza tu. Ameanza. Siku zote ulikuwa unavaa viatu mtumba. Mungu akaamua kushushia kipya cha Uturuki pupu. Unataka kanisa zima lijue. Unasubiri wakati ndio limejaa. Kwa kule mbele. Ukiona hawajaona unasubiria meza ya Bwana. Wenye ushuhuda. Kwa watu wanaona lengo lako ni ushuhuda, kumbe una. Kabla Mungu hajampa Musa uongozi, alimfundisha unyenyekevu kwanza. Haleluya. Kiburi, unyenyekevu havikai katika nyumba moja. Lazima mmoja aondoke kwanza ili mwingine atawale. Ellen White anasema maneno haya, narudia kwenye akili yako vizuri. Roho wa Mungu anapochukua mamlaka moyoni hubadilisha maisha. Huwezi kuniambia una roho wa Mungu wakati maisha yako hayajabadilika. We ni msanii tu. Roho wa Mungu anapoingia lazima kuna kitu kitatendeka. Sijasema kwamba utakuwa mkamilifu, kwamba hutatenda dhambi, wewe bado una damu na nyama, lakini ukweli uko hivi, kuna vitu vitaonekana kwenye maisha yako, kuna badiliko liko hapa. Lazima litaonekana tu. Rais akija hapa kwetu kusali, akiingia humu ndani, huna haja ya kutangaza kwamba rais yupo, utaonekana security iko nje. Watu wakija tu wasema kuna rais humu ndani. Roho wa Mungu akiwepo kuna vitu vitabadilika tu. Haleluya. Na Mungu hawezi kukubariki baraka zote za mwili na rohoni kama hajatakasa hekalu la nafsi yako kwanza. Naomba msimame. Moto wa Mungu unawaongoza watu wake kila mara kuelekea juu na mbele. Tufuate pale anapotuongoza, tukiamini kwamba njia zake ni kamilifu na makusudi yake yatatimia. Tunapoingia kwenye maombi, jifanyie tathmini we mwenyewe. Uko tayari kweli kuongozwa na Mungu? Uko tayari kweli kuongozwa na Mungu, au unasema mdomoni lakini saa akikuongoza unalalamika? Je, uko tayari kweli kuongozwa na Mungu? Jifanyie tathmini. Je, uko tayari kuona mbele yako kuna bahari na pembeni kuna mlima na mlima, lakini bado unabaki kumtumaini Mungu awezaye kutengeneza njia pasipo na njia? Je, uko tayari? Uko tayari kuongozwa na Mungu ambaye aliwaongoza vijana watatu kugoma kuabudu sanamu, na huyu Mungu hakuzima moto, hakuahirisha sherehe ya kuabudu miungu mingine? Pamoja na maombi yote, aliacha sherehe ikaendelea kama kawaida, na aliacha mpaka moto ukaongezwa mara 7, lakini vijana imani yao ilisimama pale pale. Uko tayari kuona adui zako wameachiliwa wakukatekate na kukurarua, na wala hutakuwa na woga kusema Mungu ameniacha? Utatulia uone wokovu wa Mungu unakuwaje. Je, uko tayari kutoa majibu kama Shadraka, Meshaki na Abednego wakimjibu Nebukadneza wakimwambia kwa habari ya ibada ya Mungu mwingine hatuko tayari? Na Nebukadneza, usije ukashangaa ukiona tumeingia kwenye moto na moto umetuteketeza. Usije ukadhani Mungu wetu ameshindwa. Kuna wakati anaruhusu moto utuunguze, lakini anabaki kuwa Mungu. Ndio maana wakasema hivi, Mungu tunayemtumikia aweza kutuokoa, lakini asipotuokoa pia hatuwezi kupigia magoti sanamu. Je, uko tayari kumwambia Mungu, kama utanipa kazi nitakutukuza, usiponipa kazi bado nitakutukuza? Uko tayari kusema hivyo? Kabla ya kutafuta baraka, tafuta uongozi wa Mungu kwanza. Nakaza mwendo Mbinguni kila siku napanda juu, naomba nikisafiri, Bwana uniongoze juu. Bwana uniinue juu kwa imani hata mbingu juu kuliko dunia. Bwana uniongoze juu. Naomba mashemasi wawili waje hapa na hilo box letu la maombi tunapoingia kwenye maombi sasa. Leo tuna ombi moja tu. Leo ni ombi moja tu. Tunamwambia Bwana, ninakukaribisha uniongoze katika maisha yangu na uniandae kuongozwa na wewe. Haya mambo mawili ya bebe. Uniongoze lakini pia uniandae ili niweze kuongozwa na wewe. Maana kuongozwa na Mungu ni kitu kingine. Kama huna maandalizi ya kuongozwa na yeye, utachanganyikiwa. Utachanganyikiwa. Mwishoni kabisa nitatoa zawadi kwa marafiki zetu. Kwa vitabu viwe tayari. Tafuta kuongozwa na Mungu, lakini tafuta kuandaliwa na Mungu. Haleluya. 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 Ukipewa baraka kama hujaandaliwa zitakuharibu. Ukipewa baraka kabla hujaandaliwa utachanganyikiwa. Kubali shule ya Kristo. Kubali uongozi wake. Natamani tupige magoti, sijui kama mazingira yanaruhusu. Natamani tupige magoti. Ombi hili ni zito sana. Mungu atuandae lakini pia atuongoze. Dakika hizi chache, wakati mashemasi wameshikilia box hili wakiomba kimoyomoyo kwa ajili ya maneno hayo yaliyoandikwa, na mimi nakuachia dakika chache, ongea na Mungu ndani ya moyo wako. Ongea na Mungu. Ongea na Mungu. Wale ambao mnaangalia kwa njia ya television, popote ulipo, ongea na Mungu. Endelea kuongea na Mungu ndani ya moyo wako. Mwambie, naomba uniongoze, lakini niandae kuongozwa na wewe. Atakuongoza mchana na usiku. Nguzo ya moto usiku na wingu. Atakuongoza. Wingu litakuwa na wewe mchana na moto utakuwa na wewe usiku. Endelea kuongea na Mungu ndani ya moyo wako. Usiku unawakilisha changamoto. Hata katikati ya changamoto, nguzo ya moto itakuwepo. Inawezekana wakati huu watu wamepiga magoti namna hii. Kuna mtu yuko hapa anasema, mchungaji, pamoja na haya yote mimi nahitaji kubatizwa. Ikitokea ubatizo niko tayari. Nyoosha mkono wako mahali ulipo, ambao anasema, mchungaji, ikitokea ubatizo mimi niko tayari kubatizwa. Asante sana. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Asante sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Baba, katika jina la Yesu, Mikono iliyonyooshwa kwa ajili ya ubatizo ikakutane na mkono wako usioonekana. Ukawabariki watoto wako na kuwapatia nguvu. Wape ushindi wa dhambi. Wape nguvu ya kusonga mbele. Wape ujasiri wa kuitangaza imani yao. Wajaze Roho Mtakatifu. Shusha mkono wako. Baba, ninaomba kwa ajili ya wote walioko hapa, waliopiga magoti na wanaotazama kwa njia ya television. Waongoze watoto wako. Kuna mtu ana jambo zito mbele, anahitaji uongozi wako. Moto kama uongozi wako, kama uwepo wako. Naomba ukapate kujidhihirisha wakati huu ambao mtoto wako anatafuta uso wako. Ninakusihi sana Mfalme wa Amani, ukampe mtoto wako maandalizi ya moyo, mfundishe namna ya kuandaa moyo ili ukapate kumuongoza. Kuna wakati unatuongoza katika njia ngumu, lakini kumbe bado uko nasi. Tulidhani umetuacha, lakini kumbe bado uko nasi. Umetuambia hata wakati wa usiku utakuwa unatuongoza. Usiku, usiku, kila mtu ana usiku wake. Katika usiku huo anaopitia, mwekee nguzo ya moto. Lakini Baba, naleta ombi maalum kwa ajili ya kile kikosi cha watu 100 ambacho ulikiandaa rasmi kwa ajili ya kupambana ili jengo hili liweze kusimama. Ukawaweka mstari wa mbele wale watu 100, ukawaweka mstari wa mbele, kila mmoja akapewa jukumu lake, usimpungukie hata mmoja. Na kesho tunapokuja tena hapa, ifanye siku ya kesho iwe ni siku ya agano kwa njia ya sadaka, ili kila atakayeweka agano akaone matokeo yake. Ninakusihi sana, ikiwa kuna mgonjwa aliyepo kati yetu, mpatie uponyaji. Ikiwa kuna mtu yeyote aliyeko kati